Mimi nimekufa. Yaani mahali wenye walikuwa wanatupeleka mahali tukachimbiwa kaburi, na huyo jamaa akajaribu kutuweka kwa kaburi, ikakataa ta bunduki kabla kupiga risasi, risasi ikakataa kutoka kwa bunduki. Hapo mahali yenye alikuwa anatupeleka tuliona tushimo shimo wenye tunazikiwa zikiwa na udongo udongo tuko tofauti tofauti. Tuliona kama ni mahali nawekanga na watoto wengine.
Yale mambo nimeona sitawahi sahau. Mahali walitupeleka asubuhi, wanaanza kututunga vipini kwa matako. Saa 7 wanatuweka tunatembea juu ya misumari na mikukafu, ndio unaona damu ndio hii.
Why kill my brother? The only blood I have. Kwa nini? It's painful.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Enda kanisani uombe.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Enda kanisani uombe.
Hapa wewe unatuaibisha, toka hapa.
Mama Junior, Mama Junior, kwa nini unanifanyia hivyo?
Sasa nguvu imeisha kabisa daktari, umeitoa?
Nimeondoa. Hata ukiona huyu mzee amenyamaza, na ni mzee wa kuongea sana. Msichana nguvu imeisha, mama amechanganyikiwa. Sasa ni watulie, ni waniambie mbona wanafanya hivyo. Wale wanaamka tu sasa hivi nikiangalia Jack na mzee nguvu inarudi pole pole. Najua ndawa haiwezi fanya immediately.
Ninaona tu ni nzi ndio mingi hapo.
Hizi ndio mingi, wamekaa wiki wanjaonga. Wanjaonga wiki moja.
So ni vidonda tu.
Wanjaonga wiki moja.
Sasa utawafanya waongee, tuongee na wao hata at least tujue kitu imewafanyikia.
Hawa waamke watoke hapa. Tafadhali.
Wasimame.
Wasimame hapa. Msiende mahali mtoroke. Nitawafanya wazimu. Haya mzee. Acha niguze mzee. Nguvu, unajua ni mzee amezeeka. Mzee ni mzee. Mzee kunja hapa. Huyu wewe kijana ulifanyia nini mzee? Angalia mzee kenye anafanya na ni mzee rika babako.
Ulifanya nini mzee?
Yeye sasa alikuwa analeta kimbelembele mingi. Mimi
Kaa hapa karibu na Oscario, mueleze Oscario nini ilifanyika. Jack. Amka, amka. Amka. Haya. Sasa msichana wewe ni Fatuma.
Fatuma.
Ndio huyo mzee aliwa bwanako. Unaweza muuliza maswali pale mbwa ni brother wako.
Mato ndio huyo sasa. Mato hapa unaweza muuliza mali alipeleka bro wako. Tumeambiwa bro wako amekufa and I'm sorry for that.
Mimi nataka tu aniambie mahali alimpeleka. Tujue ako wapi. Kama vile daktari alikuwa anasema ni ukweli kama ako.
Kuja kama tu uongee na huyu madam.
Asiniogope mimi, asijaribu kuniogopa.
Kuja tu Mato, ongea na huyu hapa.
Uliua ndugu yake kwa nini?
Mwenyewe alikuwa na kimbelembele. Mimi sikumuua.
Sasa unaua mtu kwa sababu ako na kimbelembele.
Hatukusikii Mato kama.
Mimi nilimwambia aende nyumbani. Yeye sijui alijirusha kwa mtu ama sijielewi. Ama alikienda wapi, mimi sijui mahali alienda.
Mato, umesikia?
Sasa daktari ametoka hapa sasa kutuambia nini? Alimpiga risasi wakati walikuwa wanasumbuana kidogo.
Risasi ya kichwa.
Risasi ya kichwa.
Daktari, tufanye aje hapa?
Sasa Jack na mzee watueleze kwanza kidogo kidogo. Fatuma, ongelesha huyo mzee. Na huyo jamaa, huyo anaitwa nje huyo jamaa askari.
Mato, Mato.
Huyo Martin ni hatari. Sijui kama wakumbu watamuona wamvute kazi kabla sijamaliza. Yeye ndo ataamua.
Ama wakubwa wakileta kichwa, si utamvutisha hata hiyo kazi? Utafanya avutwe kazi.
Kazi unajua ukiharibu riziki ya mtu patuandike kwa Biblia, lakini mimi nataka kumuondoa.
Amejaribu kuondoa wengine, pia mimi nataka maisha yake kuwe mbaya. La kwanza cha muhimu ni Jack apate haki yake kwa sasa. Acha tumfufue akuwe mzuri. Mzee, uko aje mzee? Mzee, uko aje?
Siko sawa.
Ameongea. Mzee ameongea. We! Mzee ameongea. Mzee ni aje?
Siko sawa. Siko sawa.
Nini ilifanyika mzee?
Yale mambo nimeona sitawahi sahau. Yeah.
Uliona nini mzee?
Hao watu walituchukua mahali walitupeleka. Asubuhi wanaanza kututunga vipini kwa matako.
Hey, asubuhi.
Asubuhi.
Uwe.
Saa 7 wanatuweka tunatembea juu ya misumari na miguu kavu. Ndio unaona damu ndio hii kwa misumari. Ikifika jioni wanatupeleka kwa nyumba yenye wanatufungia iko na siafu.
Usiku.
Usiku.
Jack, unaweza ongea baba?
Askaria. Mimi nimekufa. Yaani mahali wenye walikuwa wanatupeleka, walikuwa wanatupeleka mahali tukachimbua kaburi. Na huyo jamaa akajaribu kutuweka kwa kaburi ikakataa.
Mato alijaribu kuweka kwa kaburi ikakataa. Daktari, inaweza kwa nini ilifanyika hapo?
Hiyo ni kazi yangu, ni kazi yangu, hiyo kazi safi.
So venye nilikupigia wakinge ni kama walikuwa wanakaribia kaburi.
Walikuwa wanaenda kufariki hawa.
Ukawakinga, Mato anajaribu kuweka kwa kaburi inakataa.
Ndio.
Hey, afadhali nilikupigia mapema. Na Jack, nini ingine ilifanyika hapo?
Na tukirudi hapa sijui kama Mungu alitusaidia aje. Hata hapa sina nguvu. Ni kama mtu mwenye nilikuwa tunakufa.
Na nikuulize Jack, ile siku si nilikuambia waambie daktari akukinge tukiwa kwako, mbona ulisahau ama hukumwambia?
Yaani tu nilisahau. Yaani daktari akaona kwa hiyo vitu zake akatukinga. Na hapa sina nguvu yoyote.
Pole sana baba. Take your time, take your time.
Cha muhimu Oscario, ndio umefika hapa. Tuko na kazi, tusidanganyane.
Kazi ni mingi daktari.
Kazi ni mingi. Kijana amenyang'anywa vitu vingi. Anapaswa apate haki yake. Hata hii inafaa iripotiwe mbele. Lakini kwa sababu mzee anajuana, hatutaenda hiyo njia. Sasa mzee, uko sawa ama ukimbizwe hospitalini kwanza ushonwe vidonda? Juu mimi nitakupaka dawa. Hakuna haja uende hospitalini, nitakupaka dawa, utakuwa sawa, si ndio Jack? Nawapaka dawa ukuwe sawa.
Kitu cha muhimu tukimbizwe hospitali.
Huyo usijali, nakupeleka tu pale nikutibu. Hizo vidonda nitashughulikia.
Daktari kuna mahali atakupeleka anakushughulikia.
Sahi.
Na daktari, nilikuwa nimeuliza huyo Mato, karibu nimuite muuaji Mato, na nikamuuliza kama alirudisha document, aniambia ati documents iko na ndugu yake. Sasa itabidi tena after umeenda, itabidi niite ndugu yake nijaribu kumuuliza vizuri, nikipata pia kuna shida nikupigie simu.
Si lazima niende hata. Nitaondoka tu kidogo, mimi sina mahali pa kwenda leo.
Okay.
Nitaondoka kidogo kwa sababu napaswa kufanya kazi kidogo kando. Nitayarishe dawa ya kutibu hawa. Nitayarishe hiyo dawa kwanza.
Mnaweza pingia huyo ndugu yake. Na akikosa kusema yeye ndo ako nayo na ni huyu mzee anatudanganya. Na hata mimi nikwambie mapema. Document hazina kinjana. Lakini kwa sababu sisi ni watu wa Mungu na watu wa kufuata sheria, tutafute huyo ndugu yake, tumuite hapa, atuambie document ziko wapi. Akisema jamaa ndo ako nazo na mimi najua ndo ako nazo na hao wamama, utanipigia simu tafadhali.
Unaweza fanya kazi hata ukiwa mbali.
Ah, hiyo si ndio naondoka, huo usijali, hata nitayarishe ndawa nitengeneze hao wawili. Mimi niondoke niingie Mbazia, niende Busia.
Na kuna kitu ilikuwa inafanyika, nilikuwa nimeambiwa na Jack immediately before akidnapiwe, walikuwa wameniambia ati kuna mavi diapers zinarushwa kwa boma ile alikuwa anaishi, na kuna marafiki zangu na pia watu wanani watch walikuwa wananiambia ati Jack auze hiyo nyumba alafu atafute nyumba kwingine. Sasa sijui kama atauza hiyo nyumba ama atakupigia simu ukinge hiyo nyumba.
Tutarudi nyumbani, tukinge, tuoshe hiyo nyumba, tutoe manguo ya huyu na wale, nyumba ikuwe safi. Kila kitu kitakuwa sawa, hiyo usijali, hiyo maurongi ndaondoa. Sasa hawa wanajua wana mdomo ya kuongea kwa sasa. Acha tutafute kitu ingine ya kusema. Nitayarishe ndawa hawa. Lakini mimi sipendi kufanya kazi ingine ya kutimbu kwenye video. Na watimbu kando.
Utawatibu kando kwenye video? Watu wataona vitu venye unafanya.
Wataona vitu mingi. Acha ni watibu kando. Na tafadhali usinirekonde. Unajua kenye naweza fanya.
Najua.
Ni watoe hiyo, ni warudishe nguvu. Si umekunja na maji? Uwape maji wakunywe, waje kunywa maji siku kadhaa. Watakuwa sawa. Alafu cha muhimu ni wamekunja. Si ndio?
And before uende, kina Jack, apart from hizo vitu mlifanyiwa kwa kaburi, nini ingine Mato alijaribu kufanya in the attempt wakijaribu kuwaua, apart from kuwachimbia kaburi, kuna vitu zingine inaweza kuwa walifanya? Nini hiyo?
Alileta bunduki kabla kupiga risasi, risasi ikakataa kutoka kwa bunduki.
Mato, hebu kam kiasi tusikie kama ni kuja tu Mato. Ulijaribu kucock pistol ikakataa?
Ilikataa. Ilikataa. Sijui ni what happened. Na ndio sasa ni tukajikuta tuko gari na gari inakimbia tu inakuja pande hii. Hiyo nilikuwa nataka niwahamishe hapa tuende mahali pengine. Tukiwa tumekuja pande hii hata sijui what happened.
So hata venye mmefika hapa sahii haujui venye mmefika?
I don't know, I don't know.
Na mlipatana na kina Amanda aje juu walikuwa hapa na sisi kidogo kidogo, tena tunapata mnajikuna mnarudi nao juu unajua walipo ultimatum, kama mko involved endeni, kama mko involved bakini hapa na mtuambie kwa nini. So inamaanisha walikuwa involved kwa hiyo kidnapping.
My people lazima nifanye na wao. My informer nakuja ground unaniambia vile kuko. What is happening, they tell me.
So ulijaribu kuchimba kaburi, ukajaribu kuweka hao watu ikakataa.
Nilikuwa nataka kuwapoteza lakini sasa ilikataa kabisa. I don't know what happened.
Na ni aje Daktari alikuwa amewakinga, lakini unajua pia daktari na anaongeza na nguvu za Mungu.
Mungu wao kabisa. It's okay. Sawa.
Sasa na unawatembeza hadi kwa misumari, unawadunga vipini kwa matako Mato.
I want just to tell them mimi sina maneno na nyinyi, muachane mambo gani nyinyi ndeni zenu ni, lakini sasa wakaongea vitu zingine, unajua wanapishana na vitu, wanapishana na mimi. Sasa ningefanyaje? Sasa kuna vitu nenye unajua vile tumefanya, lazima kuna mateso unapelekeanga mtu uone kama atakira, but hawataki, yani pia wanaonyesha ni vichwa ngumu.
So uliona daktari alikinga hao watu wakiwa mbali.
Haya, wamshukuru sana. Wangekuwa zai.
Washukuru daktari sana.
Sana sana.
Sasa wangekuwa hai kama si daktari.
Tumeshamaliza hiyo page. Tumeshafunga hiyo kurasa.
Daktari, unasikia naendelea kusema vibaya, mpe adabu.
Acha nitayarishe ndawa ni watimbu. Oscario, mimi sijui kwa utazima hiyo kamera. Acha niende pale kando nitayarishe ndawa. Ni watimbu tafadhali, usirekonde.
So daktari, wewe ndio utayarishe dawa, acha si tuongeonge na wao. Sijui kama mzee unaweza daktari, wewe toka tu uende.
Acha niondoke.
Wacha si tu nini.
Mzee unaweza kaa dadi, unaweza kaa tafadhali. Director hata kama unaweza kuja uone, unaona, baba, pole pole sana, pole sana. Pole pole mzee. Na mzee, kuna kitu wewe ulifanyia wengine apart from hizo kudungwa vipini, kutembea kwa msumari na kutembea mali kuna mchwa usiku?
Mtu alikuwa anatutoa damu huku, anajaribu kutufuta damu huku.
Oh, ndio naona hizi manini.
Anatufuta damu.
Anawafanyia blood transfusion.
Yes.
Hata na mimi hapa. Amenidunga sindano. Hapa siwezi pumua vizuri.
Wacha daktari ende kufanya kazi yake, alafu itafanya tu kazi hata akiwa mbali. Na Mato, why manze bro, why? Why did you do that? Why do you do that to your fellow human beings? Huh? Mama Amanda, yani mnawatch tu Mato akinyanyasa binadamu mwenzenyu hivyo?
Tuliomba msamaha.
Sisi mambo na msamaha hata mami, unaelewa hata sipo, si ndio?
Mtu akiwa hii ni murder case. Plus mi hata roho yangu sikii inakimbia. Huyu msee aliua brother yangu. Sijui naweza mfanyia nini. Like, okay. Acha nijikaze nimuulize. Why did you kill my brother?
Kidogo tu Jack.
Nijibu. Why did you kill my brother?
Mimi siko brother yako.
So daktari ni mjinga sana akisema ati sijui nini nini, you didn't kill my brother, right? Ni mjinga akisema hivyo.
Sasa alikuwa anakimbia aende wapi?
Unasikia huyu mtu, unasikia vile anaongea? Like unaongea kama mtu mwenye ajisikii. Yaani kukwaruza na kitu kidogo. Au ni watu wengine ulikuwa unataka kuua hapa. Eh? I'm talking to you. Like Oscar, mimi sina familia ingine apart from my brother. He is the only family I have. Alafu mtu anachukua tu vitu zake, anaenda anafanyia whatever. Like sijui kama unaelewa vile namaanisha. Like hi. Mato, tell me why you did that. 'Cause mlikosana tu kidogo. Eh?
Mbona ulifanya hivyo baba?
Sikuwa na nia kumuua.
Alikuwa na nia kumuua. Wewe unaweza, can you take someone kutoka hapa mpaka kwenye sijui daktari amesema alimpeleka wapi? Ukiwa na nia nzuri. Can you tell me that? Mato. Mimi hata sitaki kuimagine brother yangu amekufa in the name of Mato. Na plus zile vitu zote amenipitishia. Mato, unataka nifanye nini? What do you want me to do? Hii ni maisha ingine hapo ulikuwa una try kuondoa. Like una feel comfortable sana, si ndio? Like killing people is your hobby. Mtu akikukasirisha kidogo is your hobby, right?
Mato, is killing people your hobby?
Na nimekwambia, mimi sijasema is my hobby.
Na nikuulize Mato, what was your intention ukitoa watu damu? Why unafanya blood transfusion kwa nini? Unatoa watu binadamu damu kwa mwili. Like unaona mimi sielewi, unadunga hizo pin nini sindano?
No, hiyo sio kutoa damu. Hao wanachukulia kutoa damu. It's just one of torture. It's kutoja, kutumia tu njia ya kutorture something. If you ask a question, you need to answer. So if somebody release nini anakataa kutoa jibu, that's a way of just requesting answer in a polite way. Sasa wao wanaona kama damu unatoa una transmit. We don't transmit no blood.
Na sasa hiyo damu mnapeleka wapi?
Swali sasa. Swali ngumu kidogo.
Achana na stori za hawa juu sahii washafika already. Niaseme mali alizika brother yangu. Niende hata niende nichukue mwili nijue. Wacha sasa mwili ya brother yangu nionange iko hapa. Aseme tu mali alimpeleka hivyo tu.
Tuliona mashimo mengi hapo mahali yenye alikuwa anatupeleka, tuliona tushimo shimo wenye tunazikiwa zikiwa na udongo udongo tuko tofauti tofauti.
Mm. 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 Mm.
Tuliona kama ni mahali anawekanga na watoto wengine, hata na sisi ndio alikuwa anatupeleka.
Mm. So mali mlikuwa kulikuwa na makaburi zingine? Mm.
Hata si hizo kaburi za kawaida, ni tukaburi twaka na chimbanga watu akanawekanga watu.
Mm. Mm. O, ni vitu zimechimbwa hata si kaburi ka kawaida.
Eh.
Mzee, mliona hizo nini makaburi?
Kaburi ziko huko mingi sana.
Mm.
Yeah, ni mingi zaidi.
Mm. Mm.
Tena amefuka siafu.
Mm.
Na ajabu mi hata nikikusa huku chini naona sioni kitu, sijui ametoa ama iko namna gani.
We pole. Kwani ulitoa ume mato hadi unatoa ume ya wenzako baba? Lakini ungekuwa umetoa daktari angetuambia. Mm?
Hawezi kufanya hiyo.
Mm. Sasa Mato hapo itabidi unaweza itabidi upeleke nani Fatuma mali umezika brother yake ama umtolee mwili, hata kama hiyo mwili imeoza, hata kama hiyo mwili imeoza itabidi utoe. Ni statement ngumu kwangu kusema.
Huyu mwenye anakula anaenda kuzika watu wakiwa uhai.
Yani na Jack, yani alikuwa anawazika na hajawaua, anataka kuwatupa ndani awazike mkiwa hai.
Hiyo inaonekana alikuwa anataka kutuua bila kukufa.
Yeah. Mm.
Juu alikuwa anatupiga na risasi ikakataa, akaona ati hao wajinga, acha niwaue wakikuwa wazima.
Mm. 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 Ya pole pole kwa mnayopitia. Na nikuulize, hiyo time kwa mnafanywa hizo vitu, kina Amanda na mamake walikuwa wanaona tu? Hawakuwa hapo ama walikuwa?
Hakuwa hapo hapa, unaona kwenye anatoa hapo, sijui kitu kimefanyika, tukasikia gari imesimama, kusimama, tukasikia amewaita ati kujeni, kujeni haraka, kujeni haraka, sijui kitu kimekuwa kinaendelea.
Mm. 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 Mm.
Hata saa hii tumesikia kuona tukijikuta tumefika hapa.
Mm. Mm.
Hata hapa tunasikia njaa na kiu tena.
Mm. Mm. Maji nitawapeleka hoteli ingine five star mkule venye mjai kula. Sawa sawa dadi.
Tuletee chakula.
Mm. Nitawaletea chakula. Fatuma, is there anything you'd like to ask Mato as much as he doesn't want to answer?
Okay. Nataka nionyeshe mahali brother yangu wako.
Yeah, that's very important.
Ya pili, anirudishie pesa yangu. That's all I want.
Mm.
Na niachana na yeye for life. 'Cause mi siwezi, hata kama ni huwezi taka kuolewa na mtu muuaji. Okay, fine. Wacha nisimame nimuulize vizuri, nilimkosea wapi?
Mm.
Mato, nilikukosea wapi?
Mimi hakuna mahali ulinikosea. Mimi nimekwambia umenikosea.
Sasa okay, fine. Kwa nini uwe brother yangu? Why? Nataka kujua kwa nini uwe brother yangu. Imagine nilikwambia walikosana tu kidogo, kidogo tu. Why kill my brother? The only blood I have. Hmm? Kwa nini? I'm talking to you. It's painful. Nilikukosea wapi, Mato? Tell me. Nilikukosea wapi? Si niambie, try kuniulizia yeye. Nilimkosea wapi? Killing my brother. Hao ni watu wengine unataka kuua. And you are here saying it's not your hobby. Killing is not your hobby. Hmm? Talk!
Sasa hivi niko na stress, tafadhali naomba uniache. Sawa?
Uko na stress za kuua.
Naomba uniache.
Siwezi kuacha. Hey, I can't leave you.
Nataka kujua mali mwili iko na unajua daktari atatuambia, lakini anataka sikia kutoka kwa mdomo yako yeye mwenyewe.
That's what I want to know.
Nipe time.
I can't give you time.
Na hiyo mwili imeoza ama bado ni changa?
Swali ngumu bwana.
Mm.
Ni ngumu. Jibu tu badi, jibu tu dadi. Juu sasa utafanya aje? So ulisema mali iko na ndugu yako.
Yeah.
Pia ile mali ya huyu pia iko na ndugu yako. Mali ya huyu.
Hakuna mali yake niko nayo. Kwani mali gani? Si ilikuwa mambo ya nini? Kwani mali gani? Mali gani yake? Yes, amesema anajiondoa kwa maisha yangu. It's not my, no longer my wife. So mali gani alisema niko nayo yake?
Nilikuchukulia loan. A lot of loans zenye hujailipa mpaka saa hii.
Mimi sitaki kwenda huko tafadhali. I have a lot of
Pay my money back na uniambie mali brother yangu wako. Hivyo tu ndio mimi nataka.
Pole pole mam, pole. Ndio utakuwa poa. Kuna namba huyo brother yako, si ndio?
Nitampea.
Mpigie akuje hapa saa hii saa hii kama tuko hapa bado. Daktari akiendelea kukoroga hizo vitu anakoroga, in the meanwhile wacha ni connect kina nani, Jack na baba Amanda waende wakakule, at least wa freshen up, yeah. So my people, wacha ningoje ndugu ya Mato hapa juu hata daktari, kuna time daktari alimtaja na kumtaja kwa njia mzuri. So tutakaa hapa na Fatuma na kina Amanda, wacha tukingoja huyo ndugu yao hapa na tusikie venye huyo ndugu yao atasema.